Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu. Na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring bila kufanya connection yoyote. Yes. Nikimaanisha connection ni hapa katika junction box ambazo unapofanya wiring yako hizi zinakuwa juu ya singboard, yani juu yake kule. Lakini hii leo katika upande wetu wa wiring ya taa tutajifunza jinsi ya kufanya wiring bila kufanya connection. Nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanahitaji niwaletee darasa hili, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hii leo darasa limekuja rasmi. Okay, kama bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Nadhani walio wengi mnafahamu faida ya kuwa katika darasa langu la WhatsApp. Okay? Katika ufanyaji wa wiring ya taa pasipokuwa kutumia connection, lazima utumie waya za single. Na hapa tuna waya za single hizi hapa. Sawa. Hizi ndio waya za single ambazo tutatumia leo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kwamba ungana na mimi, nitegee sikio mwanzo mpaka mwisho. Na ili uelewe darasa hili hautakiwi kupeleka mbele, hautaelewa chochote. Sawa? Okay. Hapa tutakuwa na switch ya kwanza, ya pili, hii pia itakuwa ni ya tatu. Hii itakuwa one gang, itakuwa inawasha taa moja, na hii itakuwa inawasha taa ya pili, na hii itakuwa inawasha taa ya tatu. Lakini leo hii hatutafanya connection. Tumeelewana sijui? Na ndio maana hapa leo katika ubao wetu kama unavyoona vizuri hatuna insulation tape hapa. Sawa, manake hatufanyi connection. Sawa? Okay? Okay, tuanze, twende moja kwa moja sasa katika darasa letu. Hapa tuna hizi waya za single. Ngoja tuanze kwanza hapa. Hii itakuwa ni supply. Sawa? Nisikize kwa makini mwanafunzi wangu. Sawa? Hii itakuwa ni supply ambapo itatoka huku kwenye chanzo cha umeme, inatakiwa ingie hapa. Sawa? Hii inatakiwa ingie hapa. Inatakiwa ingie hapa. Hii hapa. Sawa. Na lengo la kuifanya hii kuwa ndefu ni kwamba nimekushakwambia hatufanyi connection yoyote leo. Sawa. Kwa hivyo hii itabidi ichunwe hii waya. Okay. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, kwanza tutaanza, hii ni waya ambayo itakuwa ni supply. Kwa walio wengi mshafahamu supply ni nini. Supply ni waya ambayo inaenda kuchukua umeme, sawa? Hii haitakuwa ya single. Hii ni ya twin, lakini tunazo waya za single ziko hapa ndani, sawa? Kwa hivyo nitaweka hapa waya yetu hii. Hizi ni waya ambazo zitakuwa, hii ni main power, sawa? Na katika kufanya wiring ambayo hautakiwi kufanya connection, hapa ndio sehemu ya kwanza muhimu sana ambayo unatakiwa uwe makini katika kuelewa darasa hili la leo. Sawa? Hizi ni waya ambazo ni live pamoja na neutral. Katika wiring ambayo hautakiwi kufanya connection, unachotakiwa kukifanya, hii waya hii, sawa? Hii inatakiwa baada ya kutoka kwenye main switch. Yaani unapofanya wiring yako sehemu ya body, sehemu ambayo umeweka main switch, waya inayotoka hapo live na neutral zinatakiwa neutral iende moja kwa moja kwenye taa, alafu nyekundu itoke iende moja kwa moja kwenye nini? Kwenye switch. Kwa hiyo nyekundu hii yetu ya leo inatakiwa ije kwenye switch. Sawa, rudisha nyuma. Inatakiwa ije kwenye switch. Sawa? Yaani hii ikitoka hapa inatakiwa ije kwenye switch. Kwa hiyo hauwezi kuingiza hii nyekundu peke yake. Nisikize kwa makini, hauwezi kuingiza hii nyekundu peke yake pasipo kuingiza na nyekundu nyingine. Sawa? Kwa hiyo kabla hujaingiza huku, unatakiwa utafute nyekundu nyingine. Ya nini nitakwambia. Hii nyekundu itakuwa pia ni main.
Itakuwa ni main ambayo inapeleka umeme katika switch hii ya pili. Tunaelewana sijui? Itakuwa inapeleka katika switch hii hapa ya pili. Kwa hiyo hii ya kwanza, ngoja tuanze kuingiza hii moja. Hii moja imeshakuja hapa. Sawa? Ambao ni main, imetoka katika bodi. Alafu hii nyingine ya pili, hii nyekundu nyingine ya pili sasa tutaingiza hapa. Kama bado haujajiunga na darasa langu, ndugu yangu, namba zangu hizo hapo chini. Njoo nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Okay, hapa kuna nyekundu mbili. Hii ni nyekundu inayotoka kwenye bodi. Hii ni nyekundu inayoenda kupeleka umeme hapa. Sawa? Kwa hivyo hii hapa nyekundu hii haitakiwi kukatwa. Hii ina urefu wake, haitakiwi kukatwa. Inachotakiwa iingizwe hapa. Sawa? Inatakiwa iingizwe hapa. Inatakiwa iingizwe hapa. Tayari. Umeona waya yetu hapa zimepita, hatujafanya connection hapa. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, hii inatakiwa ije huku. Inatakiwa ije huku. Umeshaona? Inatakiwa ije hapa. Kwa hivyo umeme umetoka katika supply yetu hii hapa, sawa? Fezi imekuja moja kwa moja mpaka katika switch hii hapa, sawa? Na hapa hii ni nyekundu imekuja kuchukua umeme hapa, inapeleka katika switch ya pili, sawa? Kwa manake switch ya pili umeme umeshapata. Tunahitaji tupeleke katika boksi hii hapa ya tatu. Unachukua tena waya ya single unaingiza hapa, sawa? Unaingiza hapa. Baada ya kuingiza hapa, inatakiwa itoke hapa ije moja kwa moja katika switch nyingine, sawa? Kama bado haujajiunga na darasa langu, namba zangu hizo hapo chini. Nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia unaweza kunifollow Instagram, darasa la umeme. Umeshaona mpaka sasa hivi hapa waya zimepita na hapa waya zimepita, hatujafanya connection hapa, sawa? Kwa hiyo moto umetoka hapa umekuja hapa, hapa umetoka umekuja hapa. Kwa maana hii tutaingiza pia katika bomba yetu hii, sawa? Itaingia hapa, sawa?